Ama hakika ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu imetimia. Wananchi wameweza kuandika historia nyingine ya tofauti na ya kipekee kabisa. Tumeshuhudia vitu vingi sana kuanzia ile asubuhi mpaka inafika majira haya ambao sherehe hizi za kupokea ule ubingwa ambao Young Africans walikuwa wameupata zimetamatika katika viwanja hivi vya Samora karibu kabisa na Salamanda Tower. Wananchi walianzia airport, wakaenda Jangwani, wakaja hapa. Mafataki yamepigwa, nyimbo zimeimbwa, wamecheza, wamekula na sherehe zote tofauti tofauti ambazo zimefanyika ni nyingi kweli kweli. Sasa ni wakati ambao hatuzungumzi sana, tunazungumza machache. Tunaitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Albert Mlingo kwa siku nzima. Nizungumze na mashabiki hapa mara baada ya vitu vyote hivi kutokea. Kwanza mbona mmepooza eh?
Hamna mtu aliyopoza.
Kwanza nitegemea muwe mna
Tumechoka hadi ile mbio nyingi mno.
Dadangu, tumeanzia mbali, tumeanzia airport mpaka tumeenda Jangwani klabuni mpaka tumefika hapa. Yaani leo hii tumetengeneza historia kubwa. Leo hii Young Africans anachukua ubingwa wa 28. Yaani kwenye listi ya top 10 za timu zilizochukua ligi, yaani ligi za ndani mara nyingi Yanga yumo. Na leo hii ndio tumetengeneza historia kubwa. Ubingwa hujawahi kushanguliwa na basi kama la Real Madrid, haujawahi kutokea. Alafu leo hii Yanga anachukua ubingwa. Kwanza daladala za Dar es Salaam sasa hivi zimebadilisha ruti. Zote zinazopita Kawe, Kinondoni, zote zinapita Jangwani. Zamani kwa zinapita Fire. Leo hii umeona hata timu za wanawake mafanikio ni Young Africans. Timu ya wanawake imeenda kule ya Afrika Kusini, kapteni Amina Bilali mwananchi yule Yanga Princess. Hata yule mfungaji bora wa Serengeti Girls yule alikuwa kwenye mashindano ya kufuzu ni mwananchi. Kwa hiyo tunaona ni mabadiliko makubwa baada ya Yanga kushinda. Of course Yanga kashinda leo na kombe limebadilishwa. Kwa hiyo tunaona ni ukubwa wa Yanga ambao unaonyesha. Leo hii Yanga haihusishwi na mchezaji wote wanaotoka ligi ya ndani. Leo tunahusishwa na wachezaji wanaotoka nje. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Na mwakani hii ni trailer, tunawaambia hii ni trailer. Mwakani tunakuja kushangilia ubingwa wa Afrika hapa. Watu hawataamini.
matokeo ya kule Mbeya mnayo.
Ni maumivu juu ya maumivu kwa sababu kule ilienda kufunga ni Captain Fantastic BA Benjamin Asukile. Huyo mwamba hatari. Wanamjua wao, yani prison yule. Akimkosa mechi ya kwanza, mechi ya pili, misimu yote wako hivyo hivyo. Yaani leo hii watalala na viatu, sio watalia na nini. Leo hii wataogea machozi yao, mimi nawaambia.
Kwa hiyo hii sherehe inaishia hapa hapa ama kuna sehemu nyingine ambayo unaenda?
Dada yangu, yani unavyoona hapa, tunakwenda Kidimbwi. Tukitoka Kidimbwi asubuhi tunasindikiza wachezaji mpaka Avic Town. Na Jumapili ijayo kuna kombe lingine la FA jamani. Hatujasahau. Alafu tunachukua kombe alafu yani ni zaidi ya hapa dada yangu bila ninavyokuambia, yani kama unavyotuona sisi.
Kwa hiyo hali ni hii.
Yaani Young Africans bala. Kama CAF walituposti eti tuko Kirumba pale kidogo akasema si hapi ya kuingia wapi wapi. Leo hii watakapoposti hii sijui wataandika nani. Na watu muona watu wengi, mafuriko, yani zaidi ya mafuriko dada yangu mimi nakwambia. Na haya mafuriko namalizia, na haya mafuriko haya sijui CAF wataandika nini.
Sawa. Tuelezee siku Sawa. Tuelezee siku ya leo ilikuwa kuwaje, ilianza vipi lakini pia imeishaje? Mwananchi wewe, leo ni siku yako. Tuelezee kwa ufupi.
Sawa, leo siku ya leo kwa furaha. Kwanza Makololo amefungwa jue. Hajarudisha. Makololo amefungwa. Hajarudisha. Wanakuambia ni basi ndio Kinondoni, wao nalo. Lao nalo. Hawa makolo wa shamba tu na tuaburuza mwanzo mwisho mpaka wanafariki. Yaani wao wameshazoea kufariki, watafariki kila siku. Unaloza mbaya ndio wanakonda. Sisi tupo. Tuliwaambia Dodoma tunapiga bao mbili na tukapiga bao mbili. Tukaambia tuko huko mbele ya safari, tunanyonga tunanyosha. Na bado mimi sisemi sana, tunaenda kuonana Ijumaa Arusha.
Kwamba na lile pia mnalichukua.
Dada nakuuliza hilo. Wale mafala wameshaondoka, tubakia sisi wenyewe ni nchi. Wala wengine mafala tu.
Na mkichukua kazi ni hii.
Hii ndogo sasa. Victown mambo yote hii ndogo. Kuanzia kesho Victown, hii kazi ya leo hii, yani unaona mafataki ndogo.
Yaani balaa zito.
Baharini huko sasa kuna kuogelea. Mishkaki ya samaki.
Sasa
Juu kwa juu. Kwa majina anaitwa Musa Ali Musa na mkazi wa Chanika. Kwa siku ya leo nina furaha kubwa. Tangu nazaliwa, sijai kupata furaha kama hii. Hata ile ya kuzaliwa kwangu ni ndogo.
yaani tangu uzaliwe bwana wewe hujapata furaha.
Kwa sababu tangu na akili zangu mimi leo ndo nimepata ubingwa nikiwa na akili timamu.
Una miaka mingapi?
22.
Mara mwisho Yanga anachukua ubingwa kuna miaka mingapi?
Ilikuwa na miaka 14 ndio nilichukua ubingwa.
Miaka 14.
Leo nina furaha sana sababu ndo mara yangu nilikuwa na akili timamu. Unaona? Nilikuwa na timamu, leo ndo akili timamu leo. Nina furaha kubwa lakini na huzuni kidogo. Huzuni nao kidogo. Ningeomba kama itawezekana niweze kufika Kwa viongozi. Kwa sababu katika zile furaha furaha nipoteza vitu vyangu, nipoteza simu, unaona? Kwa hiyo ningependa Mpenja TV mnisaidie kufikisha taarifa. Mimi nakaa Chanika, Taliani. Kwa jina maarufu ni Dr. Mu. Dr. Musa. Yangu
Doctor by professional.
Upande mwingine
Upande upi?
Kitabu.
Aha, hapa mdomoni umefanya nini? Naona kama kuna alama.
Nile vibe. Kwa hapa unasikia furaha tu yani.
Ukajing'ata. Sawa. Unaona unataka kuzungumza eh? Anacheka.
Kwa majina naitwa Mauridi. Mauridi ni mkazi wa Chanika. Kwa kweli nimejisikia vizuri sana leo, na sio leo tu, toka nilivyogundua kwamba Yanga bingwa. Umeona, nimejisikia
Yaani wewe unacheka tu.
Mimi nimefurahi sana kutoka moyoni, kwa hata kuelezea furaha yangu. Ila
Leo siku yako sawa, tuzungumze. Siku yako leo ilianzaje lakini pia inaishaje? Kuanzia asubuhi.
Kwa majina naitwa Ngasa, natokea tawi la Feri Kivukoni. Furaha yangu ya leo toka nimeamka saa 11 dakika 48 nikajiandaa zangu nyumbani, nikaelekea moja kwa moja airport kwa ajili ya kuipokea timu yangu ikiwa imeenda kuchukua kombe Mbeya. Nilipofika pale ilikuwa kama saa 1 na dakika kadhaa, nikaisubiri timu yangu mpaka ilipofikia mnamo wa saa 7 kasoro ndio inaingia pale na ndege airport. Wanashuka wachezaji mpaka saa 8 kasoro ndio tunatoka pale. Kwa kweli vibe ya leo ambayo haijawahi kutokea duniani, kusema ukweli, yani mimi toka nimezaliwa sijawahi kuona Yanga imepokelewa kwa mapokezi haya.
Yaani tangu uzaliwe.
Toka nimezaliwa nimeanza kupenda mpira mimi, sijawahi kuona Yanga imepokelewa kama hivi, kwa sababu nilikuwa naona tunaenda kuwapokea Yanga pale airport mara nyingi zilizopita, lakini kwa hii vibe ya leo sijawahi kuiona, kwa sababu timu ya wakati inatoka airport kwenye ile basi mpya ambayo limetoka Ulaya, limetoka Spain ile hapa Real Madrid na Spain, kwa sababu hii gari ya bei mbaya sana imetoka Ulaya hii.
Kwa kukadiria hii inaweza ikafika shilingi ngapi?
Hii dola za Kimarekani milioni 800 hivi.
Kama
Kwa Kitanzania?
Dola za
bilioni
Kwa Kitanzania
Trilioni.
dola bilioni 12.
Trilioni
trilioni 700.
Trilioni.
Yaani unaweza kununua, unaona haya magorofa haya kama 15 ya posta hapa eh.
Na makolo
Hiyo trilioni kwa dola za Kimarekani, kwa Tanzania?
Hii hela haisabiki kabisa hii.
Yaani kwa Tanzania haihesabiki.
Haisabiki, pesa nyingi sana. Kwa hiyo baada ya kutoka pale na wachezaji tumekuja kupita njia moja kwa moja, tumekuja njia Nyerere Road. Kusema ukweli, ile valve kila nikiangalia kutoka kule mbele mpaka nyuma sioni mwisho wala mwanzo. Yaani watu walivyokuwepo walivyopokea timu siye kuona kusema kweli. Tunatoka pale mpaka tunaingia Msimbazi, tunaingia Jangwani. Tumetoka Jangwani tumekuja hapa Salamanda. Tumekuja kushangilia ubingwa wetu na mpaka hapa tunatoka tena tunaenda zetu Kidimbwi. Yaani kusema ukweli,
Yaani kumbe shughuli haijaisha. Unaenda Kidimbwi?
yaani shughuli haijaisha hapa, tupo hapa Salamanda. Kusema ukweli, hii haijawahi kutokea kwa sababu mpaka unapiga fataki. Usiona leo katikati ya mji kama hapa, ni jinsi gani serikali pamoja na sisi tumwambie kwamba si wana usalama, wana Yanga, hakuna tatizo lolote, hakutakuwa na fujo yoyote, na ndio maana sherehe hizi zimefanyika katikati ya jiji. Na kama ingekuwa wenzetu Makolo singeweza kufanyia hapo, kwa sababu wale wauni sana wangekunywa mapombe, wangepelekwa huko Mbagala huko wapi huko si wapi huko, wangepelekwa huko mashamba mashamba, lakini sio hapa.
Wangepeleka wapi? Ile mchana wakati watu wanasubiri Young Africans waweze kufika, lile basi likawa halijafika, watu wakaanza kusema zile taarifa za mchongo, zile taarifa za mchongo. Ulikuwa unajisikiaje?
Ilikuwa surprise. Mimi nilikuwa najua.
Kwamba lazima lifike.
Nilikuwa najua kwa sababu gari wakati imefika inafanyiwa wanaitengenezea, wanailemba. Mimi nilikuwepo, na wakati pale tunasubiria gari pale airport, watu walikuwa wanaongea sana, lakini mimi nilikuwa nawaambia gari ipo na itafika muda wote, kwa sababu nataka tufanyiwe surprise. Haitakiwi gari ifike hapo alafu ikae muda mwingi watu wakawa wanaiona, kwa sababu hii gari ya hali sana, nataka ifike na itoke mara moja, kwa sababu ni gari ya gharama, inatumia mafuta mengi sana.
Sawa. Naona kuna kitu kabisa ambacho natamani kuniambia. Tuangalie kama.
Obvious, kwa sababu mimi cha kwanza napenda nimshukuru Mungu kwa sababu kuiona siku ya leo ni siku ambayo ya pekee sana kwenye maisha yetu. Na pia ningepeleka pongezi kubwa sana kwa GSM na kingine kwa mtangazaji bora mwenye sifa zake mwenye madigrii yake Mpenja. Tunampa saluti maana akitangaza ile goli la Mayele, Mayele Kuna watu fulani hivi wakiwa hospitali kule wakisikia Mpenja anavyotangaza Mayele, watu wanaamka kule yani, muone? Hata ukuta kuna wengine wanapigwa manyanga kule kwa wale chaka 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 kule, watu wanaweuka kule. Wanapona kabisa, yani Mpenja akitangaza ile watu wanapona.
Akitangaza tu
Unaridhika, yani nafsi inakuwa
Umeona? Unajua sasa mimi napenda kwa sababu gani Mpenja? Kwa sababu nyie mnapeleka vitu open na mpendi kuficha ficha. Unajua? Na sasa sisi hapa tumeanza show hapa leo. Umeona? Hii show ni endelevu. Sisi sio wazee wa mchongo hivi, umeona? Kuna wengine sasa hivi majengo yao, sisi tunaona jengo letu pale, haujakuta kibanda cha M-Pesa, haujakuta kibanda si cha nini, si cha kuuzia nini, mmekuta jengo kama jengo. Umeona? Hata ukienda Chamazi kule unakuta jengo kama jengo. Ila kuna wenzangu na mimi hapo mtaa pili sitaki kuwataja manini? Tuache tusiwataje. Sasa hivi wanauza hadi ice cream pale. Ukifika kwenye jengo lao pale unakuta kuna vibanda vya M-Pesa, kuna vibanda si vya sabuni na jezi zenyewe nzito zile, ndio maana wachezaji hawachezi mpira. Umeona? Kwa hiyo cha msingi tunawashukuru sana watu waliojumuika leo, maana mwenyewe pia tupo kwenye masuala ya kamati ya Yanga pia tupo. Tunashukuru kwa wananchi ambao walijitokeza siku ya leo. Basi mmeliona, sisi sio wababaishaji, hatupandishi kombe kwenye fuso. Si Arusha, Arusha, subirieni Arusha, mtanitafuta mimi.
Kombe linakuja.
Arusha. Hey, ni balaa. Tena tunapenda mechi atangaze Baraka Mpenja kwa sababu saluti sana, respect Mpenja.
Dada we. Dadangu, afu kuna taarifa nimepewa uje Mbeya uje. Benchi la ufundi walikuwa wanaangalia mapokezi ya Yanga ndio maana akajisahau akafunga.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki baadhi ambao walijitokeza katika siku hii kubwa, siku hii muhimu, siku yao baada ya kukosa ubingwa kwa misimu minne, hatimaye kwa msimu huu wakaweza kupata
Sema nini?
Kulikuwa na pilau Jangwani.
ubingwa huo.
Kulikuwa na pilau Jangwani dada. Naomba nisimulie kidogo pilau.
Kuliko na pilau biliani.
Dada, samahani kidogo. Kwa majina naitwa Ngasa, natokea tawi la Feri Kivukoni. Baba, pilau iliyomwagika leo Jangwani sio ya kitoto. Mimi mwenyewe nilikuwa ni katika ni mmoja ambayo walikuwa wanawagea watu chakula pale. Kusema ukweli, hakuna shughuli iliyotimia kama ya leo, kwa sababu tumewagea kwanza wanachama wazee wa klabu, tumewagea chakula, chakula kikabakia, tukawapa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga ikawa wote washatosheleza kula kila mtu. Baada ya hapo sasa ikawa tunawaita, waambieni watu waje, waambieni watu waje, majirani na kila kitu. Watu wakaja na ikabakia, kulikuwa na fuso 6 za chakula.
Za chakula.
Kwa hiyo ikawa pale tumetumia fuso 4 zikabakia 2. Ikabidi sasa tunajiuliza, fuso 2 chakula tunapeleka wapi? Sio neno vizuri. Baada ya hapo bwana tukakubaliana waiteni majirani na wale wa vijana wale ambao wana elimu wasioeleweka elewa wananchi wale waje kula. Wakaja pale bwana, wamevamia chakula, tumewapa chakula, mwisho yote fuso moja limebakia. Kwa hiyo nawapongeza GSM, naipongeza uongozi wa Yanga Afrika wote kwa ujumla, nawapongeza na mashabiki. Mayele oye, kwa sababu bila Mayele tusingepata furaha mwaka huu. Kwa hiyo congratulations Mayele, Yanga oye.
Wanaosema Mayele pengine ataondoka.
Mayele dada hawezi kuondoka kwa sababu kila
Mzigo ukikaa wa kutosha.
hakuna mzigo utakao kutosha. Leo hivi unaona leo, nataka niseme siri za ndani. Kuna mchezaji ambaye anataka pesa nyingi. Simba wameenda wamemfuatilia Samuel Msuva. Amewapa ofa, Simba wamekimbia. Sio vizuri. Amekuja Yanga Afrika, ametupa ofa. Hiyo ofa nikisema nihitaji hapa, kila mtu hatoamini. Lakini ofa ambayo Yanga washaikubali tayari, muda wote Samuel Msuva akishamalizana na mkataba na ile timu yake ya nje, akishaisha mkataba wake, Yanga watamalizana naye. Lakini ni pesa nyingi sana za Kitanzania, pesa nyingi. Huyu mchezaji anataka kuvunja rekodi ya Tanzania.
Sawa.
Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele hawezi kuondoka kwa sababu mzigo aliowekewa na mchezaji yoyote mkubwa sasa hivi anataka kuja kuchezea Yanga Afrika. Hawezi kulala akasema nikachezee Makolo. Anataka kuchezea Yanga Afrika ili jina lake liweze kukua na aweze kucelebrate.
Sawa.
Yanga oye.
Una lipi la kuchangia la mwisho?
Jina anaitwa Hussein Kalanga kutoka Kimara Bonyokwa. Yaani kiukweli Yanga bwana ya wananchi kweli haswa. Nimeamini maana ile vibe halijaanzia hapa tu. Umeona jana yenyewe Kimara Milenia Mavuruza.
Watu wameweka mziki wao wa kutosha wa kufa mtu. Kwa mimi mwenyewe jana sasa vibe nimeanza jana, hivi leo nimekuja kukesha na leo na kesha tena.
Hawajalala.
Kiukweli Yanga lakini respect.
Kwa hiyo unafuliza mpaka lini?
Hii mpaka mwisho tarehe 2.
Yaani wiki yote hii.
Yaani hivi ushawahi kuona post ya posti na Mayele makombe anavolalia hivi kwenye kitanda? Ndio leo wana Yanga jinsi wanavyofanya, yani wana kibingwa yani.
Alafu mimi nilikuwa naomba siku ya Mayele iwepo kiserikali, kwa sababu akifunga wananchi tunafurahi, asipofunga wananchi wengine wanafurahi. Unaona? Kwa hiyo ningeomba iwe siku maalum, Mayele Day kila mwaka.
Yaani kwamba akifunga wananchi wanafurahi.
Sisi tunafurahi, na asipofunga wengine wanakuwa hawafurahi, kwa sababu kwa furaha zipo pande mbili, unachagua mwenyewe ufurahi au unune. Si umenielewa vizuri?
Asante watazamaji wa Mpenja TV, nadhani watakuwa wamekuelewa.
Umenielewa?
Mambo ndio kama hayo ambayo imeweza kutokea kwa siku ya leo. Sherehe ilikuwa kubwa sana. Uwanja, taarifa zilianza kuanzia uwanja wa ndege pale wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo timu iliwasili kutokea kule Mbeya kwa ambapo wamekabidhiwa kombe lile. Ikumbukwe tu kwamba Young Africans iliweza kutangazwa mabingwa dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa NBC ambao ulichezeka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini jana ndio waliweza kukabidhiwa kombe hilo kule Mbeya walipocheza na Mbeya City. Leo asubuhi wakachua hapa jijini Dar es Salaam wakaanza safari, wamezunguka zunguka Dar es Salaam, wamepita Jangwani pale, kama ambavyo mashabiki wamekuambia maroli ya chakula alikuwa kutosha, lakini pia dua zilifanyika pale na mambo mengine ya kusherehesha. Sherehe ikaja kumalizika hapa, watu wakafurahi, wasanii wametumbuiza, mafataki pia yameweza kupigwa. Ilikuwa siku ndefu kweli kweli.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.